Huyu
Mwanangu iko hivi, roho imeniuma sana. Chama, kumbe Chama anaweza kukimbia. Kumbe Chama anaweza kukaba. Kumbe Chama bado hajaisha, bado mpya kabisa. Chama jasho yanamwagika Chama. Chama umetumiza sana wana Simba. Tukiangalia mechi ya jana, pengo lako tunaliona. Huku kwa wananchi unamwaga maua ya washarma namna hii. Roho imeniuma sana. Imeniuma, nimeumia kwa kweli. Nimeumia sana. Na huu mtego wa Gamondi hatunasi. Wa kuanzisha kikosi hichi na kikosi hichi tarehe 8 aunganishe, tushaijua hiyo. Kaanzisha nusu, kaanzisha nusu huku nusu huku.
sasa wapigie,
Mjichanganye viongozi nani, Fadlu aingie kwenye mfumo. Ana kikosi hiki hatari hicho. Mbona alipo kigagawa? Kwa hiyo tarehe 8 hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu. Tunaomba Mungu adhabu ya Yanga ituepuke.
Mbona tamani ifike haraka lakini tarehe 8.
Ila tunaomba mje bwana.
Brother, tarehe 8 ukatae itafika, ukubali itafika. Na adhabu ya Yanga iko pale pale. Yanga ana timu. Unaona timu iliyopata matokeo leo kipindi cha pili akiweka tarehe 8 kazi tunayo.
Siendi, nasema siendi.
Hatunakuja. Tushakubaliana. Yaani iko hivi, ubaya ubwela, tutakuja uwanjani.
Ubaya ubuyu.
Hata kama tutakufa goli ngapi, lakini tumekuja. Hatuwezi kukimbia. Tutapambana hivyo hivyo, lakini nitumie fursa hii kuwaomba jamani. Mpira ni mchezo wa amani, mpira mchezo wa furaha. Wananchi sisi ni familia, au sio?
Yeah.
Msitupige kama mtujui. Sisi ni majirani bwana. Zimu likujualo alikuli likakuisha.
Hofu yangu tarehe na mwezi. Tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima 8 8.
8 8.
Je, inaweza ikaleta adhabu ya goli 8?
Yanga ana kikosi cha kuweza kutuadhibu goli 8. Yanga ana deserve kutufunga goli hata 10. Kwa mpira niliouona jana, dakika 45 no on target, no off target. Dakika 90, si ndio? On target moja ya penalty, on target nyingine Mavamba kapiga nje ya box. On target nyingine foul goal. Yaani zile goli mbili na on target mbili. Ingine penalty, hamna clearance chance, hamna yani ile kampa kampa tena hamna kama nilivyoona leo.
Kwa hiyo unataka kuniambia tukiweka ile bato yetu ya mke kwa mke naweza kawa na wake wawili sasa hivi.
Hapana, kazi itakuwa ngumu. Kwa mimi naomba kwa nyinyi ni ndugu zetu na sisi ni majirani. Mpende jirani yako kama
Hatuna ujirani na nyie.
hamwezi kutukataa. Kwa sababu gani? Simba bila Yanga hainogi, unajua?
Sasa kwa tarehe 8 itanoga.
Tarehe 8 mimi nasema kweli, nitumie vipaza kuwaasa wana Simba. Sisi tunaandaa timu. Yanga ana timu. Hatuwezi tukabishana naye uwanjani. Matokeo tutakayoyapata tukubaliane nayo, ndio mpira wa miguu.
Hiyo ndio football sasa.
Umeelewa? So mtu amepigwa goli 5 hapo uanze kusema hatumtaki yule, hatumtaki yule.
Kocha sijui Mtanzania
Kwa sababu jana yule mchezaji wa kashatuonesha ni wa aina gani tayari. Na ndio maana nimepata picha rasmi kwa nini kule Misri walikuwa wanaficha. Jana nimeona kwa nini walikuwa wanaficha, tusione wanachokifanya kule.
ili mjae uwanjani.
Kwanza tuje uwanjani afu ile performance tungeiona mapema tungesusa. Tungesusa kabisa. Wale jamaa ni APR ya Rwanda. Angalia energy yao, angalia umri wao, umeelewa? Angalia venye wanavyofanya, unagundua kabisa hawa ni under 17 ndio wanacheza hivi.
Simba wangecheza na hao ingekuwaje matokeo?
Red Arrows hawa, Red Arrows wa babe kabisa. Yaani mtu anafungwa anaumia, unamwona kabisa anaumia. Unagundua kabisa hii mechi sio ya maelekezo mzee.
Jana second half
Umeona? Lakini jana unaangalia timu inafungwa, wachezaji wanatabasamu, wanaenjoy. Kwa unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela.
Ubaya ubuyu.
Ukiangalia ile mechi unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela. Lakini tarehe 8 inshallah.
Na ubaya ubwela ulianzia kwenye timu ya wanawake.
Kwa hiyo inshallah tarehe 8 jamani, msije mkaamini itakuwa rahisi, tutapambana. Frank, tutatoana meno hapo uwanjani.
Nasemaje? Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya wakulima, nataka urudi porini.
ila hata viongozi si wameona hii.
Nisikilize, sikiliza kwambia, hamtatufunga goli zaidi ya 5. Hazizidi 5. Wewe nisikilize.
Sasa ngoja nikupe password sasa. Hizi mechi za Simba na Yanga kama unazifuatilia kipindi cha zamani, ukiwa na bahati ya kuifunga Simba unafunga tu. Unakumbuka kipindi cha Dua Saidi? Fungeni 10 lakini yeye ana goli lake. Sasa niambie wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi wangapi wana historia ya kuifunga Simba? Wewe wataje sasa hivi?
Aziz Ki,
Ni mtu na mke wake.
Mzize, Maxi,
Mzize hajawahi kuifunga Simba. Max mtu na mke wake.
mwingine na hao wawili. Dube.
Pacome.
Pacome.
Maanake mechi kipindi cha kwanza hatujaanza mechi tunaongoza goli 3.
Oya, sikiliza.
Mtarudi?
Sikiliza nikwambie. Chama huyo, Chama huyo, kaisusa kwa abu ya kaitaka tena.
Chama wewe
Oya, tarehe 8 hiyo.
Walikuwa wanasema ana kasi eti Chama.
Chama anakimbia. Alafu Chama alikuwa anatutia. Alikuwa hataki kucheza Simba. Kapata timu ya ndoto yake bro. Chama anakimbia vile. SGR imehamia kwa Chama. Ah, hizo dharau. Kwa kweli, Chama ametuprove wrong leo.
Kwa hiyo hata viongozi leo wamejifungia ndani.
Yaani mwanangu Chama alichokifanya leo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani tarehe 8 tuombe Mungu.
mtakuja?
Tunakuja.
Haya bo.
Asante.
Sawa, bwana Mchome, watu bado wanataka kukusikia. Nani amekuvutia zaidi kwenye usajili mpya wa Simba?
Pale. Ukiangalia alichokifanya Debora baada ya goli.
Wadogo.
Alichokifanya Debora baada ya goli sijaona kingine cha maana. Ni ule mpira tu alilipiga karenga lango. Tena mwenyewe alipiga, alikuwa anabahatisha bana. Hakukusudia alichokifanya.
Alibutua.
Alilibutua likalenga lango goli. Baada ya pale mimi mchezaji alinivutia jana sio mpya. Ni Barua na ni wa muda mrefu sana tuko naye. Barua ana kiwango kizuri na nimemwona kwenye mechi nyingi anakichafua. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye tukimtumia vizuri anaweza akatupush na kutuacha sehemu nyingine kabisa hapa tulipo. Lakini usajili mpya mo bwana atuweke sawa. Kuna vitu anatuficha.
Vipi tena? Vitu gani?
Vitu gani hivyo ambavyo unatuficha? Vitu gani hapo?
Brother, uso usajili wa bilioni 6 huo. Kuna kitu hakiko sawa kwa sababu ukiangalia wale ma MVP walikotoka, najiuliza u MVP walipataje kama wanacheza hivi? Yaani wako slow, yani vijana kama wa under 17, yani wanacheza na majukwaa sana. Ukimwangalia yule wa hwa hwa yule mrefu kuliko goli, hapana. Mimi sijamuelewa.
Kwa hiyo unataka kutuambia tarehe 8 Simba anafungwa.
Bro, tunafungwa vizuri, yani tutake tutafungwa, tusitake tutafungwa, tukasirike tunapigwa, tunune tunapigwa, tuje tunapigwa, tusipokuja wamesema wanatufuata huko huko. Tarehe 8 Yanga hatuna uwezo wa kumkimbia wala haki ya Mungu.
Wanataka kikosi cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea hayo?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini kuna baadhi ya vitu kama bado wachezaji hawajaadapt vizuri.
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sio unaelewa? Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile humkuti kikosi cha kwanza. Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe uliwahi kuona mechi Baka kaanza benchi? Uliwahi kuona mechi gani ya Yanga Baka kaanza benchi? Kwa ina maana hichi kilichotokea wala kisitushangaze.
Sema mashabiki kama wamesaidiwa fulani na refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndo wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndo anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivi. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Alafu penalty sio rahisi, alafu penalty pia sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile. Tumeona timu hizo mara kibao.
Penalty sio rahisi, jana walikosa.
Umeelewa?
Kuelekea tarehe 8 unafikiri labda Simba Sports Club wa prove katika eneo gani ili kidogo hata kama watafungwa lakini magoli yatakuwa.
Cha kwanza tarehe 8 tuwaheshimu. Tuwaheshimu Yanga, tucheze nao kama wakubwa na sisi ni wadogo, itatusaidia kutupunguzia magoli.
Mara sijui Nkane anacheza namba 2. Yaani ni mdadi tu wote wacheze. Sasa kwa wale makolo ambao watahisi labda sisi hatukucheza vizuri, tunawaomba tarehe 8 ndugu zangu waje na nguo zao zile ambazo kwa azima. Sisi tutajua njia gani tutazowakanda nazo, na bahati nzuri silaha zangu nimezificha kwa makucha yangu nayo na mimi. Maana yake ni kwamba nakwenda kutengeneza ile silaha ambayo niliwaadhibu nao mechi 2 goli 7, lakini msimu huu nabadilisha kidogo. Nataka mechi moja tu ifike goli 7. Nimeangalia kikosi chao, yani wametumia nguvu nyingi sana kucheza na timu ya Burundi, ni Burundi si ni Burundi ya.
Wale wajana wale walikuwa wa Rwanda.
APR ya Rwanda. Ukiangalia Rwanda na Zambia, yani ni mbingu na ardhi kwenye quality ya nchi, kwenye swala la football na quality ya vilabu. Burundi na Zambia kidogo tu wameachana sana. Lakini hiyo haijalishi kwamba wale hawakucheza vizuri. Sawa eh? Silaha yangu kubwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, siku ambayo ni sikukuu ya wakulima.
Hiyo inakwenda kumrudisha Simba porini. Maana yake ni kwamba nataka uwaambie, uwatangazie kwamba umma kwamba mechi ya leo ni silaha ya kuangalia wale tunaweka goli ngapi. Na mimi nimeshatabiri mpaka sasa hivi.
Ngapi?
Mimi naona kama inaendana na tarehe yenyewe.
Anakusikia mwana Simba huko nyuma.
Ubaya ubwela.
Hawezi kudauti. Ukisikia ubaya ubwela, sisi tunabadilisha. Tunaweka ubaya ubuyu. Hebu niambie bwana, ubaya ubuyu.
Bwana Mchome mwenyewe.
Una jambo gani?
Bana, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana sana sana. Kazi ngumu kweli kweli.
Kazi ngumu nini?
Yaani kazi ya leo ni ngumu sana. Najaribu kubalance mambo yananishinda.
Ubalance nini? Wewe waambie ukweli.
Jamani, performance ya Yanga inatufokea.
Waambie kwanza mnakuja. Subiri.
Tena Yanga ana jeuri na Yanga yani hatuwezi kukimbia bro, bora tufie uwanjani.
Mnakuja.
Yanga alichokionyesha leo ni dharau. Kaingiza kikosi cha kwanza, half time kakitoa chote. Afu kaweka kikosi kipya. Hii ni dharau sana katuonesha. By the way, ubaya.